Kusoma ujumbe gani kuelekeza anasemaje?
Eh.
Wewe ni maneno tu. Lakini kwenye vyombo vya dola unapoa, yani umwezi kwa kifupi Mwijaku.
Eh. Nikwambie kitu, yule bado anajitafuta.
Eh.
Si unajua anavyoishi maisha yake.
Eh, eh.
Kwa hiyo mkubali yote anayoyafanya. Yaani kama mwana mmoja wako kavua shati tumbo wazi, muoneni huruma jamani.
Eh, eh. Lakini sasa lakini unajua Mwemba mwenzio sasa yuko Marekani.
Hana elimu. Marekani kitu cha kawaida, kaenda yule askofu anaopiga kelele kwa kandia maaskofu wenzie, mchungaji. Sasa kuna nini Marekani? Marekani kaa Buguruni tu. Si bado nende Zanzibar kwa mama Kizimkazi kuliko Marekani. Hakuna faida yote.
Kwani ugomvi wako na Mwijaku utaisha lini? Mimi sielewi.
Mimi wasomi na wapinga ni waongo, na Mwijaku ndo anawazalilisha wasomi. Huwezi kupiga makelele mitaani Marekani, unabweka bweka ovyo. Wangapi wameenda? Kaenda yule mchungaji, mbona yuko kimya? Anatupostia yuko Hollywood wapi? Tena yuko Marekani ya vijijini. Wenzio wako pale alikokuwa rais. Yeye yuko vijijini kabisa. Yaani kama hapa Dar es Salaam yuko wapi yule Bagamoyo. Sasa Marekani gani? Unapiga kelele wao tu unaokutana nao ambao wao waliozamia mabichi boy. Wale wote wanaopiga nao picha Marekani mabichi boy. Hawajui watarudi lini Tanzania. Sasa mtu mjinga kama huyo mimi wa nini? Kutana na watu wanaofanya biashara Tanzania, Dar es Salaam, miezi 2 Tanzania, unaenda kwa Marekani unakutana na mtu bichi boy.
Anasema akija Tanzania.
Yeye mwenyewe kaenda kwa kuzamia.
Amesema akija ni jana nicheke akaniambia akija nataka kukupa nani na wewe nafasi uende.
Ana maisha yote bwana.
Eh.
Yeye akija endelee tu kulipa madeni ya watu basi maisha yaendelee.
Bali tu bana.
Jitafute mdogo wangu, una madeni mengi huku umeacha. Jitafute, una raha ulali. Watu wanakuona chizi kumbe unajitafuta. Endelea mdogo wangu, na kichwa chako hakina chogo hicho. Kichwa kama kibaki chapati.